Mkristo yoyote ndugu zangu, kwa sababu yoyote ile, asiyeweza kufunga, unakaa kwenye kundi la watoto, kwenye kundi la kuamliwa, kwenye kundi la kusaidiwa. Tunapozungumza habari za mfungo, unaona kama vile si mambo ya msingi, lakini nimekwambia mfungo ni kama msingi. Katika hiyo au katika huo msingi ndio unazipanga tofali zako vizuri. Huwezi tu kuanza kupanga tofali bila msingi kueleweka, na msingi unategemea na aina ya nyumba. Mwenzako anajenga flati ya kawaida, ukiuona anauchimba msingi wake wa kufunga siku 3, kila baada ya dakika 10 anakula, achana naye, ujue kabisa huyu anajenga msingi wake na wa kwangu tofauti. Mimi wa kwangu nataka gorofa, angalau nipandishe hata gorofa 4 juu. Ndio maana huwa nawaambia ndugu zangu mara nyingi, wengi wetu sisi hapa ni wazaliwa wa kwanza, mifungo yetu ni tofauti, ni tofauti kabisa. Mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, namna anavyofunga au mifungo yake ni tofauti. Ndio maana unamuona Esther akasema hapana, kwa tatizo ambalo nimeliona, kwa nyaraka ambazo tayari zimekwisha andikwa, mtu wangu wa ndani hana chakula na muda pia ni mchache, we are running out of time. Wengine ndugu zetu, usiige watu kwa sababu mwenzako ametoka kwenye familia mambo safi, hana shida, hana dhiki, hana tabu, magari kwao ni kawaida, nyumba kwao wanazo nyingi za kutosha. Wewe hapo mpaka leo baba na mama bado wapo kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo wewe funga yako na maombi yako huwezi kujifananisha na mtu ambaye kwao kila kitu kimekamilika. Mfungo wako wewe ni tofauti, maombi yako wewe ni tofauti. Mwingine ndugu zangu amezaliwa kwenye familia ya kichungaji, baba yake mchungaji, mama yake mchungaji. Mpaka hapo kuna baadhi ya mishale ya mapepo tayari baba yake alishaikunja huku, mama yake alishakunja huku, yuko salama. Wewe ndugu yangu umezaliwa ukoo mzima peke yako ndio wokovu unaoeleweka, ni wewe, ni wewe ukoo mzima. Ikitokea changamoto na wakahitaji maombi, hata tu maombi ya kufungua kikao, wanakupigia we simu. Upo kwenye familia ambayo wewe peke yako ndo umeokoka. Baba yako alikuwa ni mganga, babu alikuwa ni msaidizi wa mganga. Hapo ulipo unajiona kabisa upo kwenye michakato ya kuachiwa mikoba. Maisha yako wewe huwezi kujilinganisha na mtu ambaye kazaliwa kwenye familia ya wachungaji, anapigana na vitu viwili tofauti, na wewe upo kwenye kundi jingine tofauti. Ndio maana mambo haya ni mambo binafsi. Kwa hiyo unayo maamuzi ya kuyasikia maneno haya na kuyafanyia kazi. Mfungo ni foundation, mfungo ni msingi. Mtu anayeweza kufunga, kusoma neno sio issue, ataweza. Kuna baadhi tu ya addictions ndugu zangu zinaondoka zenyewe kwa mifungo tu.